بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka 1440, biidhnillahi taala tutarudi tena katika risala تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم للشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Ilikuwa tumebakisha sehemu ndogo ambayo bado hatujaimalizia katika hii risala. Tutaimalizia tukishamaliza kitabu kinachofuata, pengine itakuwa ni juma lijalo, ikiwa Allah atatujalia kumaliza mapema, ikiwa sitofanya taaliqat, bi maana nikisoma tu hiki kilichoko hapa nikieleze basi. Ikiwa mtahitaji kufanyiwa taaliqat, basi itachukua muda mrefu zaidi. Taaliqat ambazo tulikuwa tukizifanya katika mwanzo wa hiki kitabu. Hivyo inshallah taala baada ya darasa tutasikilizana na tushauriane katika hilo. Ingawa kinachofuata itakuwa ni kitabu sharhu kitab al-fitan wal hawadith للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، شرح الشيخ الفوزان حفظه الله. Ni kitabu ambacho kimekusanya ahadith zinazozungumzia fitna za akhir zaman na matukio yatakayotokea katika akhir zaman kwa sharha Sheikh Al-Fauzan, ndio kitabu kitakachofuata. Kitabu nafikiri hakipatikani huku kwetu, lakini kipindi hicho mpaka tuanze kusoma pengine watu waweza kutafuta wakapata insha Allah. Hata kama ni matn ya kitabu itatosheleza insha Allah. Tayib, turudi katika hii risala. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى: الجلوس للتشهد، kukaa kikao cha tashahud katika sala. قال: فإذا فرغ من الركعة الثانية قعد للتشهد. Anapomaliza kuswali rakaa ya pili atakaa kikao cha tashahud. Bimaana ikiwa ile swala ni rakaa nne kwa mfano, akiswali rakaa mbili atakaa tashahud, na ikiwa ni rakaa tatu akiswali rakaa mbili atakaa tashahud. Kwa katika kila baada ya rakaa mbili atakaa tashahud. Wa huwa wajibun, na kikao hiki ni wajib. Kikao cha tashahud ile ya kwanza ni wajib. Na haya kama tulivyozungumzia katika kikao cha mwisho kabisa tulichokaa, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusahau hiki kikao akasujudu sujudu sahwi, kuonyesha kuwa ni wajibu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtajia yule aliyekuwa akikosea katika swala yake, katika kumfundisha akamtajia kikao hiki kuonyesha kuwa ni wajibu. Na kuna adilla nyingine ambazo amezitaja ulama kuonyesha uwajibu wa hiki kikao. Qala wayajlisu muftarishan kama sabaqa baina sajdatayn, na atakaa kikao kinachojulikana kama iftirash. Iftirash ni kule mtu kutandika mguu wake wa kushoto chini, akauketia ule mguu wake wa kushoto na kuusimamisha mguu wake wa kulia, ikawa vidole vyaelekea qibla na ule mguu wake umepita ubavuni mwa paja lake la kulia ama kalio lake la kulia. Kwa hivyo kule kutandika ule mguu wa kushoto ndio ikaitwa iftirash, kisha kuuketia juu yake na kusimamisha mguu wa kulia. Na hii haia Tulitangulia kuizungumza tulipokuwa tuzungumza aljulus baina as-sajdatayn. Qala lakin la yajuzu al-iqa'u huna, lakini hapa yataka tufahamu kuwa haijuzu kikao cha al-iqa'a. Al-iqa'a ni kule mtu kunyanyua miguu yake chini akaketi kwenye visigino vyake, bimaana akasimamisha visigino vyake viwili juu, ikawa vidole vyake vielekea qibla, kisha akakaa juu ya visigino vyake. Kule kukaa juu ya visigino ni sunna ahyanan baina sajdataini, lakini katika tashahud sio sunna, bali imekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika masala haya ajada wa afada al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu' ameizungumza au amelizungumza swala hili kwa urefu sana na tarjihat katika masala ya istihbab baina sajdataini, na kuwa katika tashahud ndiyo kumekatazwa kikao kama hiki. Kwa kule kusimamisha miguu mtu akakaa kwenye visigino vyake kumekatazwa. Na hili jambo ni katika hali ya khiari, ama ikiwa hali yake ya afya haimruhusu isipokuwa kukaa katika kikao kama hicho, sasa hukumu yake itakuwa ni tofauti. Wengine huwa ni wazito miili yao ni wazito, hakuna kikao chochote cha kisunna hapa kinachoelezwa aweza kukaa. Bimaana pengine labda aweke miguu yote miwili, hiyo ni muftarish ya miguu miwili yote ndiyo akae. Hii tusema minas sumna, sio minas sunna. Minas sumna yani min aljism alkabir hadha, yatokamana na ule unene ule, wala sio katika sunna, lakini ndiyo anavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum. Kwa hivyo hawezi kukaa hivi vikao, sio lazima, ni vikao ambavyo vapendekezwa mtu kukaa kwa namna hii, ni mustahab. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, in lam takhunni dhakirati, aenda kuwa ni wajib, lakini ni mustahab. Al-qawl as-sahih wallahu a'lam ni istihbab. ويضع كفه اليمنى على فخذه وركبته اليمنى, ataweka kiganja chake cha mkono wake wa kulia katika paja lake na goti lake, bimaana sehemu katika paja na sehemu katika nini, katika goti la kulia. Wa nihayata mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi la yub'iduhu anhu, na mwisho wa kisukusuku chake cha upande wa kulia atakigusisha katika paja lake la kulia au karibu na paja lake la kulia, asiwe mbali na paja lake la kulia. Bimaana kwa hivyo ule mkono atauweka uguse goti na paja lake, kisha kisukusuku chake kiguse nini, kiguse kwenye paja lake wakati anapokaa katika tashahud ya kwanza. Wayabsutu kaffahu al-yusra ala fakhidhihi wa rukbatihi al-yusra, na atafungua mkono wake wa kushoto juu ya paja lake na goti lake la kushoto. Bimaana sehemu katika mkono atashika goti na sehemu itakuwa juu ya nini, juu ya paja lake la kushoto. Wala yajuzu an yajlisa mu'tamidan ala yadihi wa khususan al-yusra, na haijuzu kutegemea mkono akawa tegemea upande mmoja, haswa upande wa nini, wa kushoto. Mtume sallama amekataza, na hii hata ikiwa nje ya swala, hata ikiwa nje ya swala ni jalsa ambayo sheitani ndiyo hukaa kutegemea mkono wa nini, wa kushoto. Na hii mara nyingi utaona sisi tukaa tutegemea mkono wa kushoto. Kule kutegemea mkono wa kushoto amepakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya swala zaidi, ndani ya swala Mtume sallama zaidi amekataza mtu asikae tashahud akategemea mkono wake wa kushoto. Je, miwili haina tatizo. Ikiwa mtu atategemea mikono yake miwili yote, ametoka kwenye nahi. Nahi iko ukitegemea upande wa kushoto, upande mmoja. Na hili ni jambo ambalo mtu wakati mwingine aweza kujisahau. Mtu ajisahau amekaa kutegemea mkono wake wa kushoto, lakini ukikumbushwa uache, kumbushwa uache. Na katika swala ni zaidi.
Qala tahriku al-usbu' wan-nadharu ilayha, kutikisa kidole katika sala, yani katika tashahud, na kutizama jicho lako katika sala latizama sehemu ya kusujudu, isipokuwa katika tashahud jicho lako latizama kidole chako, uangalia kile kidole ambacho umekinyosha kwa ajili ya nini? Ya tashahud. Qala wa yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna, wa yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, atashika vidole vya mkono wake wa kulia vyote avikunje, vyote atavikunja hivi. Wayadha'u ibhamahu ala isba'ihi alwusta taratan, na wakati mwingine ataweka gumba lake katika kidole chake cha katikati kwa namna hii, yani atachora sifuri ya Kiingereza kwa namna hii. Kwa hivyo aweza kushika namna hii akanyosha kidole na hivi vingine akiwa amevizuia. Wataratan yuhalliqu bihima halqa, na wakati mwingine aweza kufunga haswa, akafunga halqa, yani kama mfano wa kunja ngumi vile, kinachobakia ni kidole cha shahada peke yake, kidole cha shahada ndio kitabakia. Wayushiru biisba'ihi sababa ila alqibla, na ataishiria, na maana ya kuishiria ni kutikisa kile kidole huku akikielekeza qibla. Wayurmi, na hiki kidole cha asbaba, yani kidole cha shahada kinachojulikana kama kidole cha shahada. Wayurmi bibasarihi ilaiha, na atatupa macho yake katika kukitizama kile kidole wakati anapoleta tashahud. Wayuharrikuha yad'u biha min awwal at-tashahhud ila akhirih, kisha atatikisa kile kidole huku akileta tashahud kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kuna ikhtilaf baina ulama katika masala ya kutikisa kidole, na hii ni masala mukhtalafun fihi na khilaf fihi wasi'. Yule ambaye ataona yuenda kwa kauli ya kuwa utikisi kidole la ba'sa bihi, na yule ambaye anaona kauli ina nguvu zaidi kwa dalili alizozifuata kutikisa kidole la ba'sa bihi. Wala hakuna mtu aliyesema ambaye atikisi kidole basi si mtu wa sunna. Kuna kitu kama hicho kabisa. Uongo. Anayekwambia hivyo amekwambia uongo, amekudanganya. Ambaye atikisi kidole afuati sunna, hakuna mtu aliyesema hivyo. Lakini ambaye waona kuthubutu kutikisa kidole, la basi, aweza kutikisa kidole, wala hakuna mvutano katika hili. Mara nyingi huuliza watu kuanzia wakati gani atanyosha kidole. Wako watu wasoma tashahud, akifika ashhadu an la ilaha illa Allah yonyosha, kisha akiregesha tena chini. Hii sijui nitoka wapi, hii sijui nitoka wapi. Ile waeka kisha anyosha tena, anyosha ati kwa kukunja, akinyosha hivi kama vile ashhadu an la ilaha, kisha basi kwisha. Hii pia iko hii, sijui nitoka, kusema kweli, yani kwa uchache wa ufahamu wangu sijasikia intoka wapi. Na kuna wengine waanza kunyosha kuanzia ashhadu an la ilaha, hii pia sijui intoka wapi. Allahu a'lam, labda iko kauli kama hiyo, lakini sijaiona mimi. Kile ambacho kimethubutu kwa Mtume sallama ni kwa kuanzia akae tashahud anyosha kidole hivi, kuanzia mwanzo attahiyatu lillah anyosha kidole hivi. Tumeelewana? Kuanzia pale. Akitoa salamu, kuna watu wakitoa salamu utaona inua mikono hivi kama mashia, salamu alaikum wa rahmatullah, sio msalimia nani hivi, salamu alaikum wa rahmatullah hivi. Kuna watu wafanya hivi, yani mambo swala za kimtaani mtaani. Wengi tuswali swala za kimtaani mtaani, hatuswali swala alizofundisha Mtume sallam. Wafanya nini? Kidole cha bakia vile vile tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shamaliza swala. Ama sijui waangusha kidole kisha waanza kuinua vidole hivi kama ambaye vipi bwana uko habari gani, hakuna kitu kama hichi. Haya yote ni katika mambo ambayo watu wameyazua katika swala ambayo hayamo, na wengi wafanya hivi, wengi. Na ndio maana uliza mara nyingi tuulizana, watu wakaona kama tuwadharau, lakini ndio kweli. Sote tunaoswali tujiulize swali, tushaisoma swala? Kila mmoja anayeswali. Kama hujaisoma wewe swala, basi ujue wafanya makosa mengi sana katika swala yako.
Kwa sababu huwezi kuamka tu ukawa waijua swala na uswaliwa bila kuisoma. Lazima uisome swala. Aliswali vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Usiswali swala kama ulivyomuona babako tu, pengine babako maskini alikuwa hajui sunna, lakini wewe ukawa waswali vile vile, watu wafanya na wewe wafanya. Inna wajadna abana kadhalika yafalun. Na ndio ona watu wengine ile swala pia hiyo swali pia hakuna athari kubwa ndani yake, kwa sababu haisi ile swala kama inavyoswaliwa. Ukamkuta mtu yoswali ana majanga makubwa sana yafanya, mpaka watu wengine huja wakatuuliza, sasa mvipi tusikie inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini hawa jamaa mvipi yuwaswali lakini wafanya? Je, yuwaswali ile swala inavyotakana kuswaliwa? Ili swali pia jiulize, ile swala utakayoiswali namna inavyotakikana iswaliwe, wallahi kwa uwezo wa Allah itakukataza wewe na machafu, itakukataza wewe na uovu. Lakini swala ya mashil hal, na kuna watu wengine siku hizi pia huja, haswa vijana, amevaa kitishat kimembana kweli kweli, sijui ni design gani, yeye mwenyewe ana kitambi, si ati ana mwili, yani angalau ule mwili wa kuvaa nguo hizo, ana kitambi. Sasa ile kitambi kirefu hivi, ile nguo huku nyuma fanya nini, yanyanyuka. Akisujudu huyo, nusu ya makalio yake ama robo yaonekana, pamoja na maungo yake. Haya ni mambo tuyaona wallahi. Yani kila siku ukiswali msikitini huwezi kukosa mtu mmoja wawili na mambo kama haya. Haya yote ni matatizo na makosa makubwa sana watu wafanya katika swala, kwa sababu kustiri aura ni katika shurutu sala, ni sharti katika swala kukubaliwa. Kwa hivyo yule ambaye yuwaswali aura yake yaonekana, swala yake hukumu yake itakuwa nini? Batila. Sasa huyu atarajia vipi swala yake kama ile itamkataza maovu wakati swala hajaiswali sawa sawa? Wallahu almusta'an. طيب, twende mbele. Wayurmi bibasarihi ilaiha, atatupia macho yake kile kidole chake mpaka amalize. Wayuharrikuha yad'u biha min awwal at-tashahhudi ila akhiri, na hii tushaeleza. Wala yushiru bi asba'i yadihi au bi isba'i yadihi al-yusra, wala yushiru bi isba'i yadihi al-yusra, wala hata ishiria kwa kidole cha mkono wake wa kushoto, hata akiwa amekatika mkono, hata akiwa amekatika mkono hanyoshi kidole cha kushoto. Ikiwa amekatika basi khalas, alhamdulillah ala kulli hal, hakujaliwa kunyosha kidole. Kwa hatosema kwa sababu huku hakuna kidole basi wacha mimi nitumie kidole cha kushoto, la, haunyoshi kidole cha kushoto mahma kana, kuna kushoto tabakia vile vile. Wayafalu hadha kullahu fi kulli tashahhudin, na atafanya haya yote katika kila tashahud, bimaana kila tashahud hivi ndivyo atakavyofanya na kidole chake. Namna hivi ndio alivyokuwa Mtume sallama akifanya katika swala yake, kuamiliana kile kidole ni katika swala ni kwa namna hii. Nafikiri haya kwa wazi, sio? Mpaka hapa mmeelewa? طيب, sighatu at-tashahhudi wad-du'a ba'dahu, haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Na nikienda namna hii nafikiri siku mbili tatu by Jumatano hii kitakuwa kisha kwisha insha Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.